Sema ulinzi wa moto. Hebu sema ulinzi wa moto.
Ulinzi wa moto.
Hebu sema ulinzi wa moto.
Ulinzi wa moto.
Huyu mtu aliyeitwa Elisha, sema Elisha.
Elisha.
Narudia kusema alikuwa kama wewe, sema kama wewe. Mgeukie jirani, mwambie alikuwa kama wewe. Huyu Elisha alikuwa kama wewe. Macho, pua, mdomo, tumbo, miguu, hata nywele za kichwani alikuwa kama wewe. Lakini naye alikuwa ameokoka. Lakini vita yake ilikuwa ni kubwa, kwa sababu kutokana na Mungu aliyembeba ndani yake, vita ilikuwa ni kubwa isiyokuwa ya kawaida. Hata wewe una vita kubwa kwa sababu ya kile ulichokibeba ndani. Kuna wakati huwezi kujielewa, ndugu zako wanakuchukia, majirani wanakuchukia, sio umetafautiana na Mungu, no, ni kwa sababu ya kile ulichokibeba kinaharibu vitu vya watu, kinaleta madhara kwenye vitu vya watu, kinaleta uharibifu kwenye vitu vya watu. Usitegemee utapendwa. Yesu hakupenda. Yesu hakupenda. Alipokuja Yesu alimchukia kwa sababu alipokuja kuna vitu vyao vingi viliharibika.
Amina.
Huyu Elisha ni mtumishi wa Mungu, alikuwa na msaidizi wake kama Joseph vile. Njoo Joseph. Yaani ni kama mimi Nyundo, Nabii Nyundo. Huyu ndio msaidizi wangu. Hapa tunatafutwa, sema tunatafutwa. Maadui wanatamani kutumeza. Hata wanapotamani kutumeza, huyu muda wote tupo naye. Kilichofanyika kwa Elisha, Elisha akamchukua yule msaidizi wake, wakakimbilia, wakaenda kulala kwenye andaki. Wakaenda kulala kwenye nini? Kwenye andaki huko mlimani. Kumbe kuna kikosi cha maadui kinawafuatilia. Anasema wakati wanawafuatilia, anasema walipofika pale wakazunguka ile ngome yote, wakazunguka na farasi, wakazunguka na farasi za moto, wakazunguka ile ngome nzima ili waweze kuwapata hao maadui zao kina Elisha na nani na ndugu yake. Anasema wakiwa pale, anasema huyo asubuhi ameamka, anatoka pale mlangoni, anasema hey, Jesus, hey, Jesus, hey, ah. Imani kawa ndogo. Anasema alipoangalia kushoto akaona maadui, akaangalia huko akaona maadui, akaangalia huko akaona maadui, anaangalia mlimani wametanda maadui, wako na farasi. Anasema wako na mikuki, wako pale wanataka kutoa roho zao. Sasa huyu ndo anakimbia, anakimbia. Hebu kimbia sema huko tumeisha. Sema tumeisha, tumeisha. Kimbia kwako. Kimbia. Alafu sema tumeisha, tumeisha.
Tumeisha, tumeisha.
Tumeisha. Namuuliza wewe kuna nini? Kuna nini? Anasema huko nje. Yaani tumezungukwa, tumezungukwa. Maadui wametanda huko juu, wametanda kule chini, wametanda kulia na kushoto, wametuzunguka. Yaani tunakufa, tunakufa baba. Alafu anasema namwambia yaani nacheka, nacheka. Namwambia ungelijua Bwana aliye upande wetu, yeye ana nguvu kuliko hao maadui. Yaani Mungu aliye upande wetu mwanangu, hao unaowaona ni wachache. Elisha anamwambia na kufungua macho uone kuanzia sasa. Hebu rudi kaangalie, Bwana, rudi ka akaona majeshi yaliyo upande wetu sasa, akaona farasi za moto, akaona majeshi ya Bwana, akaona ukuu wa Bwana, akaona majeshi ya Bwana yako pamoja na sisi, majeshi ya malaika wameshika moto, wameshika mishale, wanatulinda sisi.
Amina.
Wanatulinda sisi. Mwambie jirani yako unalindwa na malaika wewe. Mwambie hujui wewe tu, hujui. Hujui, unalindwa na malaika wewe. Mwambie unalindwa na malaika. Ushike mkono, mwambie unalindwa na Unalindwa na farasi za moto. Mwambie kuanzia leo usiogope kwa jina la Yesu. Man of God usiogope. Man of God usiogope. Unalindwa na Bwana.
Ongea mwanangu, ongea.
Majeshi ya Bwana yamechachamaa. Majeshi na farasi za Bwana ziko pamoja na sisi, zinatulinda.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikia nikwambie, mtu mwenye Yesu unatakiwa uwe na jeuri.
Yes. Yes.
Mtu uliye na Yesu unatakiwa uwe na jeuri.